Habari na karibu katika mafunzo ya graphic design kupitia simu. Kozi ya graphic design ni kozi ambayo inahusisha usanifu wa mambo mbalimbali kama vile kuandaa logo, picha, vitambulisho na matangazo ya aina mbalimbali ikiwemo na vipeperushi au social media posts, post mbalimbali zinazoweza kutumika kama matangazo katika social media kama vile Instagram, Facebook and Twitter. Kwa hiyo tumezoea kuona program nyingi sana za graphic design zinapatikana kupitia desktop au kompyuta, lakini kupitia mafunzo haya utajifunza graphics design kupitia simu yako ya mkononi. Ndiyo, kupitia simu yako ya mkononi. Kama una smartphone ambayo unaitumia kufanyia shughuli nyingine kama vile kutumia mitandao ya kijamii kama vile WhatsApp, basi vile vile fahamu simu hiyo hiyo unaweza kuitumia kufanya design ya aina mbalimbali kama nilivyozitaja hapo awali. Kwa hiyo kupitia mafunzo haya ya graphic design katika simu utajifunza: moja, kutengeneza logo; mbili, kutengeneza business card; tatu, kutengeneza kitambulisho; nne, kutengeneza kipeperushi; tano, kutengeneza tangazo; sita, kutengeneza social media posts za aina mbalimbali na kadhalika. Kupitia mafunzo haya ya graphic design kwenye simu tutatumia program kuu mbili. Program ya kwanza ni program ya Canva na program ya pili tutaitumia ni program ya Logo Maker. Program ya Logo Maker ni maalum kwa ajili ya kutengeneza logo tu, lakini program ya Canva unaweza ukaitumia kwa matumizi ya design za aina mbalimbali kama vile unaweza ukadesign hiyo logo, vile vile unaweza ukadesign matangazo ya aina mbalimbali, social media posts na kadhalika. Kwa hiyo katika video hii namba 1 ya mafunzo haya graphic design katika simu, kwanza tutaenda kuangalia namna ya ku set up application ya Canva ili tuweze kuitumia kufanyia design za aina mbalimbali. Kitu cha kwanza, kama hauna program ya Canva katika simu yako, unatakiwa kuingia Play Store au App Store na kusearch kwa hiyo program ya Canva, na baada ya hapo utatakiwa kuinstall katika simu yako. Ni rahisi sana na ni bure kabisa, unaweza ukafanya hivyo. Ingia Play Store kisha andika Canva, yani Canva. Baada ya hapo tunaona program yenye green au blue color, ina rangi kama ya blue fulani kama hivi, yenye nembo kama hii. Ni hii hapa program. Kwa hiyo kama bado hujainstall utaingia na kisha install. Ukisha install basi kitakachobaki itakuwa ni kuopen hiyo program au kuifungua. Na kama unaifungua kwa mara ya kwanza kabisa hii program ya Canva, utatakiwa ujisajili, na kujisajili ni kuna njia mbili. Unaweza kujisajili kupitia either ni Google au unaweza kujisajili kwa Facebook, au njia ya tatu mbadala unaweza kujisajili kwa email ya aina yoyote. Napendekeza kama una email au Google account, tumia Google account ili iwe rahisi ku sign in bila kuwa na password za ziada. Kwa hiyo kama unataka ku sign in kwa kutumia Google, utabonyeza continue with Google. Ukishabonyeza continue with Google, itakupa moja kwa moja hii application yako itafunguka na kwenda katika dashboard ya Canva. Lakini kama unatumia email zaidi ya moja za hiyo Gmail, basi email zako zitajitokeza kwanza na itakutaka uchague akaunti husika ambayo unataka kuitumia kwenye application ya Canva. Kwa hiyo nachagua hapa akaunti hii ya Hemed TC ambayo tutaitumia kujiunga na programu yangu ya Canva. Na baada ya hapo, baada ya kujiunga na programu ya Canva, sasa nitapata interface au dashboard ile ambayo ninaweza kuitumia kuanza kudesign matangazo. Kwa hiyo hapo tayari programu yangu imefunguka na nimeshajiunga tayari, kilichobaki ni kuanza kudesign. Lakini swali, tuna design vipi? Hatua kwa hatua. Kwanza ukishafungua programu ya Canva na baada ya kujiunga utapata interface ya aina au ya muonekano kama huu. Nikukumbushe pia kwamba programu ya Canva inapatikana vile vile kupitia desktop au PC, lakini katika desktop au PC ni kwamba unatakiwa uitumie katika browser, yani sio kama program.
Utakuwa uitumie mtandaoni, ingawa katika simu vile vile inatumia mtandao, lakini katika programu hiyo katika desktop au PC utaitumia kwa mtandao, yani utaenda katika mtandao au katika browser, kisha utasearch Canva au canva.com, utapata interface na utaanza kuedit. Lakini mafunzo haya yamebase katika simu tu, jinsi gani unaweza kutengeneza matangazo mazuri na ya kuvutia kwa kutumia simu tu bila kutumia kompyuta. Twende moja kwa moja katika mfululizo wa mafunzo haya ya graphic design katika simu. Baada ya kuifungua programu yetu, juu kabisa hapa kuna kama showcase inaonyesha hapa preview kutokana na updates mbalimbali za Canva program, lakini upande wa chini kuna option ya Explore Canva ambapo kuna categories mbalimbali zinazokutaka wewe ambazo zinakuongoza wewe kitu unachotaka kudesign. Hii ni program namba 1 kwa upande wangu katika simu. Hakuna program nyingine yote ambayo ni resourceful, ambayo imeshiba design kama ilivyo program ya Canva, na mimi naitumia tangu mwaka 2017 mpaka leo sijaona program nyingine zaidi ya Canva katika simu ambayo inafanya vizuri katika kuandaa matangazo. Kwa hiyo hapo kuna categories ambazo zipo za sample kama unataka kuandaa kitu cha aina gani, mfano invitation, photo collage, logo au business card, label na kadhalika. Hii ina maana ukishachagua category fulani utakuta design za hiko kitu husika zimesha designiwa, ambapo unaweza kuzitumia design hizo kisha uka edit na kuingiza taarifa zako, au unaweza ukaanza upya kabisa na kudesign kwa mpangilio unaopenda mwenyewe. Hii program imesheheni resources mbalimbali, yani unaweza ukatumia maneno, unaweza ukatumia picha, animation, unaweza ukatumia shapes mbalimbali kwa ajili ya kufanya tangazo lako au design yako iwe ya kuvutia. Kwa hiyo hizi ni category mbalimbali. Katika vile vile tukija chini kuna category nyingine hizo zipo, na vile vile kuna alama ya duara ambayo katikati ina alama ya jumlisha nyeusi. Kwa ni alama duara jeusi, katikati kuna alama ya jumlisha. Hii ni sehemu ambayo inakutaka wewe kudesign kutokana na kipimo unachokitaka, kwa sababu ukidesign kutokana na category inakuwa na design kulingana na pre-made templates, in template ambayo tayari ishapima vipimo. Lakini ukibonyeza sehemu ya jumlisha hapa uta design kulingana na kiwango chochote unachokitaka, yani utaweka size ya tangazo lako au size ya design yako. Kwa hiyo utaamua labda size yangu nataka design pixels 100 kwa 100 au 200 kwa 200 na kadhalika. Kwa hiyo hapo baada ya kubonyeza hapo italodi kwa sekunde kadhaa, inategemea na nguvu ya mtandao. Kama mtandao upo vizuri, basi haitochukua muda mrefu, ndani ya sekunde chache tu hii program tayari itakuonyesha hapa setting za kuseti hizo pixels au sehemu ya kuchagua. Katika video namba 1 tutaishia hapa, na video namba 2 tutaanza kuangalia utangulizi wa jinsi ya kutumia kuanzia hapa kwenye kuset size yako mwenyewe pamoja na template. Kisha katika video namba 3 itaenda kutoa maelezo ya msingi katika design na kipi unatakiwa ukijue ili uweze kutengeneza design nzuri kupitia simu yako bila kushika kompyuta. Twende pamoja.